Mambo vipi mwana SnS? Access bado hapa Mlimani City. Tumekutana na KB Kibacha, legend kabisa.
Yeah.
Sijui kama naye anakubali kuitwa legend, wengine hawapendi bana.
Bana, mi niiteni mnavyotaka, as long as mnatambua mchango wangu, sina shida.
Au sio?
Eh, bana.
So KB ni katika wale waasisi wa muziki wa hip hop Tanzania, basi Kibacha hawezi acha kumtaja kwa sababu way back tangu za enzi za Kwanza Unit wao ndo walikuwa waasisi kabisa, na leo bado yupo, na ndio maana yuko hapa kwa sababu muziki ni kitu ambacho moja na kwamba ana mambo mengine, lakini muziki bado upo katika mzunguko wa maisha yake.
Yes.
KB, mambo vipi?
Maisha safi bwana, Sky, long time.
Long time sana.
Siku hizi tunakutana kwenye ma Instagram, manini.
Sasa mara ya mwisho kutano langu na wewe alikuwa positive sana.
Kwa sababu unioni sura yangu.
Lakini ni kawaida, na leo nimekutana na brother hapa, bila shaka kuna mengi ya kuyajenga.
Yeah.
And by the way, the latest kabisa kuhusiana na KB, kuna ngoma umeshirikishwa na wadogo zako kina nani, Mex Cortez, Fresh Love na nini, na muonesha kwamba bado makucha makali.
Sana sana. Yes. Mex Cortez. Fresh like KK. Ng'ombe hazeeki maini.
Ilikuwa ni rahisi kuconvince vijana kuweka mle,
No, actually mi sijawa convince wao. Wao ndo unajua vijana,
yani wao kuconvince kuingia mle.
unajua role kwenye jamii yetu ya Kiafrika, sawa, Kitanzania, role ya mjomba ni kubwa sana bwana.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo sasa mimi kwao, pamoja ningekuwa labda babu, mimi kwao ni mjomba. Kwa hiyo ukinkarao akipita utasikia uncle, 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 unajua? Kwa hiyo saa zote tunakuwa tupo. Nikipita 41 na shughuli zao, sasa ngoja nipite hapa niangalie kama vijana wapo. Kwa hiyo nakuwepo, naweza nikapita nikakuta session. Kikuta session, bana nini bana hapa tuna, nikamwambia msubiri, weka mic na mimi nimwage vitu vyangu. Sasa nikimwaga nikijaribisha sana, bana uncle no, uncle no, tunaitaka hiyo, tunaitaka hiyo. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho ni maisha yetu ya kawaida.
Okay.
Mimi na vijana, yani siweki zile, as far as tunaongelea skills, siweki utofauti.
Yeah.
Kama mtu ana skill, ana skills, yani kwamba whether ni mzee au kijana kwenye rap sport, yani ni ile skill yako wewe ndio inakuelezea. Unaona, kwa sababu kuna wengine ambao ni madogo kabisa, yani wajukuu, lakini kwenye rap skill hawajafika kwenye kiwango. Na wengine wadogo kama Max, lakini ni hatari, unaona inabidi ujifikirie kwamba sasa mimi nikiingia na huyu nasema nini?
Yeah.
Na kwenye ile track akimaliza yeye tu ndo anatakiwa niingie mimi. Kwa hiyo you can understand the pressure.
Yeah.
Najua kwamba hapo mimi na represent generation yangu yote sasa, unaona? Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo ni maisha ambayo tunaishi kila siku.
Yeah.
Unajua ni sawa sawa wewe sasa hivi unajulikana tokea enzi zile, enzi zetu kwamba bwana Sky haya ndo mambo yake.
Sawa sawa.
Unaona, lakini ukija kukutana na bloggers wadogo wanafanya, yani kwako inakuja ni second nature, wanasema wazungu, wanasema it's just second nature kwamba is what I do.
Kweli.
Hata kama sio wale, hata kama si rekodi, naweza nikakaa hapa na yeye ikaja mistari, nikakaa pembeni na simu nikafanya papa papa nikahifadhi. Unaona, kwa hiyo ile imekuja na mimi nakuwa excited. Nikisikia bana haya mambo tulikuwa tunafanyaga na kwanza haya, unajua nyimbo moja watu sita, watu, umeona. Kwa hiyo waliponiletea ile vibe, mimi kwangu imekuwa ni kama wamenirudisha nyumbani. Yale ndo mambo yangu yale. Tofauti na kwamba ile kuandika nyimbo serious na nini, lakini ile inabidi niumize kichwa, lakini ukiniambia tu hapo kwa hapo, nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Yeah. Easy. So far sasa hivi unafanya nini zaidi? Like
Mimi ukiondoa mambo ya music, mimi niko kwenye marketing. Nafanya marketing, nafanya branding, nafanya printing. Hiyo ndo hustle yangu. Unaona, vile vile mambo ya artist management, fanya event organizing kama unavyoona tuko na kina Sugu pale kwenye Bongo Flava Honors.
Yeah.
Yes, karibuni sana.
Thanks.
Sijawaona pale jamani, karibuni.
Shukran sana.
Karibuni pale kwenu pale. So unajua Bongo Flava is a culture now, kwa hiyo siwezi kusema ni ya kwetu sisi, ni ya kila mtu. Unajua ni ya kila mtu. Mchango wako bro mkubwa sana, kwa sababu vijana wakiwa hawawezi kuongea na huyu mzee, wanaona huku ndo wanaweza kaongea vizuri.
Yeah.
Wazee sisi tushazoea kwenda huko kwa sababu unajua stories zetu wanazijua na mafaili yanayo, you know.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo yani we are all part of Bongo Flava culture, you know.
Yeah.
Kwa hiyo Yeah man, basically hivyo ndio vitu ambavyo utakuta na deal navyo.
Sawa sawa.
Yeah, besides ya kuwa baba.
So kwanza unit tunamzungumzia wewe, tunamzungumzia Savara ambaye bado yuko Canada au amesharudi?
Yes. Yuko hapa, tuko naye jana, hata leo atakuwepo baadaye.
Yupo. Okay. Okay. Alafu kuna nani? Tuchukue kidogo kwa historia vijana ambao wanaisikiaga tu Kwanza Unit.
Aha. Okay, Kwanza Unit, kuna mimi, kuna Zavara, kuna Easy B, kuna Fresh G, kuna White Thing, kuna marehemu D-Rob, kuna marehemu Gadi Groove, Nigga One of course, unaona, alafu kuna nani, hata Othman Jaidi alikuwa kwanza.
Oh.
Yes. KK sasa hivi mdogo wake Nigga One, yule KK ulikuwa unamuinterview ni okay.
Yes.
There's KK. Who else? Yani who else? Who else? Did I miss anybody? Did I miss anybody? Kuna Bugsy. Bugsy yuko States. Yeah man. Na crew inakuwaga watu wengi.
Mko wengi sana.
Tulikuwa wengi yani kama Wu-Tang, yani ndio Wu-Tang ya Bongo hiyo.
Oh yeah. Wewe uliwahi kwenda nje pia, uishi kule?
Yes, nishai alikuwa Marekani, nikaenda Marekani nikakaa miaka 9 hivi, nikarudi, nikaenda tena Uingereza, nikakaa huko tena.
Ulikuwa wapi?
Sasa hivi niko hapa.
Kwa nini uliamua kurudi nyumbani? Maana najua vijana nawafahamu mimi wakishaenda kule huku ndo kwa heri.
Yeah. Na nyumbani ni nyumbani tu. Nafikiri unajua kwenye maisha yetu there's time for everything. So unajua tu mara nyingi sisi generation yetu tulienda kutafuta shule, kuna ambao walienda kutafuta kazi, unajua, lakini ukienda shule, ukienda chuo, sababu hapa tumesoma mpaka labda form 6, nafika time ya kwenda university, sasa inabidi uchague.
Yeah.
Kozi zote haziko mlimani hapa, haziko Mzumbe. Kwa hiyo si tuka opt kwamba bana si nje, pressure wazazi, tukaenda kutafuta shule zetu huko nje. Mimi nilienda kusomea graphic design.
Ah.
Yeah, nilienda kusomea graphic design. Kwa hiyo by profession graphic, mambo yangu hizi zote hizi mambo hizi zote hizi napiga yani.
Hizi nini unapiga hizi? Okay. Okay.
Kwa hiyo nilienda kuitafuta huko, lakini sasa ukiwa huko vile vile huwezi kuishi bila kazi. You can imagine unakaa miaka 9 sehemu, lazima utakuwa unafanya kazi, umesha assimilate na ile nani ya kule. Na vile mimi sasa nimetoka huku tayari niko 100% hip hop. Kwa hiyo kwenda kule vile vile nikawa nime assimilate nao sana. Actually nishawahi kuwa kwenye label, independent label moja kule, lakini sikuweza kutoa album. Rekodi vitu before ya kurelease album, mimi nikaamua kurudi huko.
Yeah.
Unaona, lakini as far as the reason ya kurudi nyumbani ilikuwa tu ni kwamba bana, mimi as much as Marekani ni kuzuri au kubaya, my heart is always at home.
Yeah.
Unaona kwamba bana, nikimaliza hizo mipango yangu zote ni kwamba nirudi kuishi nyumbani. Kwa hiyo nikaja hapa and then kakaa muda, ngaona ngoja nikajaribu Uingereza as well. Kwa hiyo nenda Uingereza. Sasa hivi niko hapa.
Yeah. So katika hizo nchi mbili UK na Marekani, wapi ni rahisi kutoboa kwa mgeni?
Right. Kwa mgeni Marekani.
Yeah. Marekani.
Yeah, Marekani kwa sababu kwanza ni kubwa.
Yeah.
Ni kubwa sana, alafu iko diverse. Unaona kwamba wewe ukienda Sky mtu anajua tu wewe ni Marekani mweusi au ni actually wewe unafanana na watu wa Haiti. Haitians kina Wyclef wale.
Oh.
Yes, mtu yani akikuona hivi anasema bwana huyu.
Yeah, anaweza kujua imetoka huko Haiti huko.
Yeah, alafu kuna mtu mmoja ambaye kidogo yani unaweza kusema baba ni ndugu yako, na jamaa yule Jimmy Henchman.
Oh, ni mwigizaji?
Haya. Sio, jamaa alikuwa manager, sio alikuwa na beef na 50 na nani.
Ah, okay. Oh, yeah.
Umefanana fanana nao, unaweza kusema labda ndugu yake fulani.
Ah.
Yeah, kwa hiyo wewe hujui.
Bana mimi Mnyamwezi, mimi niheshimu sana wazee.
Yeah. Kwa hiyo yani ninachosema hivyo ni kwamba kwa mtazamo wangu mimi nimeenda kule, Wamarekani weusi walikuwa wanafikiria labda mimi Mjamaika au mtu wa Caribbean.
Yeah. Ah.
Unaona, nilipoenda Uingereza wanajua mimi Mmarekani mweusi. Kwa sababu kuongea Kiingereza ambacho tunaongea hapa wengi na content ambayo tunapata tulianza kupata tokea kipindi kile, nyingi ilikuwa ni ya Kimarekani.
Yeah. Yeah.
Unaona miziki yetu ya rap hivi shows ambazo tunaangalia. Kwa hiyo kidogo kidogo na wewe unajua wanasema you are what you eat.
Yeah.
Unaona, lakini sio chakula peke yake, hata unachosikiliza, unachoangalia. Kwa hiyo utakuta tunajiformulate kwamba idols wetu wengi kwa sisi ma MC na nini wako kule. Utakuta na mimi ile kuongea kwangu, mimi nilikuwa nakaa Marekani ya Kusini.
Wale wakule walikuwa wanajua mimi natoka New York, hawakujua mimi ni Mwafrika.
Ah.
Mpaka labda umekaa na mtu ile karibu karibu, bwana, hey, where you from? Ngambia bwana, mimi natoka Africa. Africa? No way, you from New York? Ngambia no, I'm from New York, man. And like, ah, your accent New York, eh? Ngambia mi bongo bongo. Onyamwezi wa bongo.
I can imagine kwamba hata ule unyamwezi, like ile accent yako ulikuwa hata ushaichonga vizuri kwa huko kwa nyumbani kwa sababu ya kusikiliza muziki ule.
Sikiliza, yani bongo tunajichukulia poa mpaka uondoke hapa uende sehemu nyingine.
Eh. Ehe.
Unaona, kwa sababu mimi kuna watu hapa ambao nilipokuwa hapa nilikuwa yani naogopa hata kuongea nao kwa lugha ya kigeni, kwa sababu wao walikuwa wameadvance sana kutokana labda walikuwa wanasoma Shaban Robert au Mzizima, ambazo shule mimi nilikuwa nasoma Kinondoni.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo niko bwana wale kidogo matawi, au ukikutana labda wenzangu kina Nigawan kina, unajua wao walikuwa wanasoma ST.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni ile matumizi ya lugha yao ni saa zote wanatumia. Sisi labda mpaka shule peke yake.
Yeah.
Unaona? Sasa mimi labda imenisaidia kwa sababu mziki mnaosikiliza ulikuwa wa Kiingereza, kwa matumizi yale ya nani, alafu mimi mama alikuwa mwalimu vile vile. Kwa hiyo ukiongea kile lazima uwe corrected na nini.
Mm.
Hapa kuna watu wanajua vitu vingi zaidi ya kule. Unaona? Na kuhakikisha kuna sehemu Marekani mtu anaongea hivyo utasema huyu aongee English, huyu anaongea kitu gani?
Ah.
Na wanakwambia wewe bwana, wewe unaongea perfect English kwa Marekani. Ukienda sasa kwa England mwenyewe, ukienda watu wa Liverpool, si mtu ukiwasikiliza wanaongea kama wanaimba hivi.
Yeah.
Hata maneno
Unang'ata ng'ata sana maneno. Eh.
sisi tunaongea English ambayo ya kipekee tu. Unaona? Kwa hiyo you know what I mean? Hivyo.
Awesome.
Mimi nataka nikurudishe kwenye issue ya Bongo Flava Honors, sio?
Yes, karibu.
Miongoni mwa issue kubwa sana ambazo nafikiri Sugu na wewe na wengine wote mmeshiriki kuzifanya ambazo zina positive impact kwa wasanii wa zamani.
Shout out Wadei Waka.
Yes. So kumekuwepo na kasumba ambayo ipo, of course inazungumzwa hivyo kwamba wasanii ama producers wa zamani ambao walishiriki kwa kiasi kikubwa sana kuchonga barabara, kutengeneza music industry yetu, mpaka leo wasanii wa sasa wanapita na kuona mambo yamekuwa mepesi, hawapewi heshima, especially wale ambao hawako vizuri kwa sasa, hawawi respected.
Right. Yeah. Okay.
Wengi wanaoheshimiwa ni wale ambao labda mambo yako fresh, hawana vizinga ile nisaidie 10,000, nisaidie 5,000 na nini, kitu ambacho ni tofauti pengine na mataifa mengine, kwa sababu it doesn't matter uko katika situation gani kimaisha, lakini still haiondoi heshima ile ambayo ulitengeneza kipindi kile.
That's right.
Unanielewa?
That's right.
Bongo Flava Honors imekuja walau ku play part ya kuwaonyesha hawa watu kwamba still hata kama bado industry haijatengeneza mazingira mazuri ya kuwathamini, like we can give you guys something ambayo itakuwa kama kumbukumbu kwenu kama mlifanya kitu kwenye hii industry.
Yes.
Wewe unafikiri tulikosea wapi kwenye mfumo wa muziki mpaka tumefika katika hii level ambayo kama ninavyosema kuna asilimia kubwa wasanii wengi hawa sasa they don't respect hawa wakongwe wa zamani, especially hawa ambao wanasema kidogo maisha walau yamekuwa ndivyo sivyo?
Okay, kuna majibu mawili. Kwanza asante kwa kutambua lengo la Bongo Flava Honors kwa upana hivyo. Yaani mimi najisikia faraja kwamba wewe kijana umeona yani kwamba hiki ndio ambacho kwa bila mimi kukuelezea wewe umeona kwa wapi wapi tulikuwa tunakwenda. Sasa as far as kuheshimiwa, unaona jamii tuna kasumba moja, jamii zetu za nyumbani, za maybe sana mjini, tusiwape watu wengine, sisi watu wa mjini tuna kasumba moja kwamba bwana tena tunatengeneza majina tofauti tu, unajua kafulia sijui nini hivyo, lakini ni kwamba hata kama haihusiani na mwanamuziki mtu yoyote, unaona mtu yoyote ambaye bwana KBC kafulia hana chochote, unaona sasa hivi anafanya marap na watoto wadogo na nini na nini na nini. Yaani ni kasumba yetu ya Kiswahili kwamba tunataka tukuone uwe successful. Usipokuwa successful, chochote ambacho ulichofanya unaona bana hana gari, hana nyumba, hatumuoni jamaa, basi chochote kile ambacho unaona bwana kita downplay ile achievement yako. Unaona eh? Mtu anaweza aka downplay mchango wa Sky kwa hiki anachofanya kwamba bwana wenzake wako BBC, sijui CNN, wapi wapi, lakini hajui hiki hapa ina cultural impact kubwa kushinda wale.
Yeah.
Unaona, yeye anatengeneza empire yake mwenyewe. Yani kwamba tuna hiyo kasumba kwamba tumewekewa Tumewekewa vilabel fulani kwamba bana, kama jina ni kubwa kama Benzi, lile ndio gari. Lakini mtu anaendesha IST sio gari. Unaona kwamba kafulia. Kwa hiyo hizo standard tunajiwekea sisi wenyewe na vikwazo tunajiwekea sisi wenyewe. Haihusiani na mziki kabisa. Watasema hivyo kwa footballer, watasema hivyo kwa politician, watasema hivyo kwa mtu yoyote. Lakini watu wanapenda status. Tumepumbazwa sana na status za watu wakubwa na mafanikio. Unaona? Kwa hiyo ndio kama industry. Kuna mtu alikuwa ananiuliza kuhusu industry. Mimi siku zote jibu langu nasema bana, Tanzania bado Bongo Flava bado hatuna industry. Unajua tunaelekea huko sasa hivi kwa makongamano kama haya na efforts za serikali, efforts za vyombo vya serikali kama BASATA, watu binafsi. Umeona umeingia humo ndani, unaona kuna wawekezaji wa nje ambao wanakuja na mifumo yao na wanataka kufanya biashara, kwa sababu mtu kama anafuata content kwamba weka content yako kwangu mimi ni distribute kwa DSPs nyingine, lakini utanilipa $9 kwa mwaka. Sasa ni wewe sasa kwamba bwana, vipi unaweza ukainvest $9 kwa mwaka au labda $25 kwa mwaka, mimi nisambaze mziki wako wewe dunia nzima kwenye hizi platform, alafu zikichezwa ile hela itarudi CMO yako hii iliyoanzishwa juzi itakukolektia wewe, alafu itakuletea. Ushanielewa? Kwamba sasa hiyo mifumo yote ikiweza kuunganika hivi, kila mmoja akafanya cha kwake, ile ikaja full circle, ndio inakuwa industry. Sisi sasa hivi tuna situation, unaona kwamba bwana msanii sasa hivi hakuna soko. Unajua uwezo ukakuta msanii labda Sky upo tokea siku nyingi, kia watu tunaanza kuuza kaseti ulikuwepo. Unajua kwamba bwana, unajua msanii anaenda studio kwa Boni pale Mawingu, anarekodi, anatengeneza kaseti, anaenda kwa mamu, anapiga dili lao wenyewe, kama anamkatia anapewa sijui hela, lakini kuna production na kuna marketplace.
Yeah.
Ushanielewa? And then hapa katikati kukatokea wimbi, nafikiri CD zilipokuja sijui nini, CD zilipokwisha kukawa kuna emptiness, hakuna marketplace. Creators wapo wanaendelea kucreate, ni shamba lile lina generate. Baki tu kupost YouTube kupata views. Unaona? Kwa hiyo sasa imekuwa soko la views, sio soko la ile product. Ile product imekuwa ipo tu bure. Ushanielewa? Lakini mpaka pako kuna marketplace na wadau, kila mmoja ana play part yake, then we have an industry. Unaona? Kwa hiyo sisi hatujakosea kitu chochote kwenye muziki. Mwanamuziki kazi yake ni kutengeneza muziki, kushare hiyo sanaa yake. Wapokeaji na wenyewe wana choice kwamba bana, okay, nitapokea ya Dogo hapa, nitaacha ya KBC ya zamani, nitachukua ya Marioo, nitaacha hii, unaona? Lakini nita spend money pale ili nipate kile ninachopenda. Umeshanielewa? Namna hiyo ndio tutakuwa tuna marketplace. Yeah. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna wamuziki hawajafanya chochote kibaya. Unajua hawajafeli chochote, lakini kusema tunafeli wapi? Unajua mara nyingi kwenye vyombo vya habari nakutana na hilo swali sana, tunafeli wapi?
Tunakosea wapi?
Kwa nini hatuoni hip hop kwenye sehemu kama Diamond au kama sijui Alikiba na nani, tumekosea wapi? Hamjakosea. Ni kwamba wale wapokeaji wao wameamua kwamba bana, tunapenda nyimbo za kuchekesha au za kufurahisha au nyimbo za mapenzi kama nani mzee wa mapenzi Dogo yule. Shams, nani wa Wasafi anyway, au Alikiba, whoever.
Yeah, Harmonize, Diamond, Mbosso.
Harmonize, kwamba Mbosso, unajua kama Mbosso ana crowd fulani very unique.
Yeah.
Unajua kwamba bana kuna watu ambao wanapenda zile, kama unapenda taarab, afu yani sasa taarabu ichanganye na Bongo Flava na beat nzuri, unapata Mbosso.
Baibuda.
Akikaa kwenye ile engo Mbosso anaweza kawa untouched, kwa sababu yani kwamba yeye atajua kwamba ni yule mtu ambaye bana akija kuna maneno matamu ya mapenzi, yani kwamba kila dada wote watapenda, watu wanaopenda mapenzi watapenda, sio? Kwa hiyo creator hana shida, unajua ni wale wapokeaji wataamua hapo. Kwa ukimwekea hapa Expendable Cypher na ukamwekea Mbosso atanunua ipi?
Yeah. Kwenye tukio kubwa kama hili la Access ambapo leo nimeshuhudia, tuachilie mbali watu wengi ambao ni wadau wa muziki, directors, producers na wengine wengi wametoka mataifa mbalimbali kuja hapa.
Unaona? Yes.
Lakini pia kuna wengine naona walikuwa wamejaa like kwenye audience kule wanauliza maswali na like unaona kuna Waganda, nchi mbalimbali.
Kweli.
Tukio ambalo tungetegemea pia kuona managers wakubwa na wadogo wa Tanzania wapo, producers wakubwa na wadogo wa Tanzania, ingewezekana pia wasanii wakubwa na wadogo. Like haiko hivyo, unaelewa?
Yeah.
Sasa hivi ukiangalia hapa ndo labda kutafuta sana, ni wachache sana ambao utawaona.
Yes.
Unapata picha gani ukiwa kama mtu ambaye Unaijua ramani vizuri ya muziki wetu na umezungumza kwamba bado muziki wetu, I mean, hatuna industry ya muziki, utanielewa. Hii ni process. Kwa mfano mzuri, tukio kama hili la Access lingeweza, ni miongoni mwa matukio ambayo yanatengeneza process ya kuunda industry, si ndio?
Yes. Yes.
Unavyoona labda mwamko wa wale ambao sasa hivi wanafanya vizuri hauonekani kwenye matukio makubwa kama haya na muhimu kwenye industry in general, inakufanya uwaze nini? Unafikiria maisha ya muziki wa Tanzania kama hii process ya kutengeneza industry tunafika malengo kwa umbali kiasi gani?
Kwa kweli, great, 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 great question. Unajua, great question. Mpaka yani swali lenyewe linakuwa linakupa insight. Unajua sometimes unaweza ukauliza swali wewe ukawa una enjoy swali zaidi hata ya jibu ambalo ulikuwa nalo. Unaona, you're great. Kwa sababu mi nasema ni kwanza ni uvivu, unajua, alafu ni kuvimba kwenye sehemu ambayo haihitaji kuvimba. Ushanielewa? Elimu haina mwisho. Unaona? Mi nilikuwa one of the hardest people to rap huko nyuma, unajua. Lakini inafika time ile inakuwa ina kikomo. Unaona kwamba sasa hivi mimi hata nikiproduce album tanunua kina Sky hao ambao kwenye taifa letu sasa hivi sisi wazee, labda sisi kwa generation yetu labda tuko labda 40%, labda tuko wachache, labda sema hata maybe labda hata chini hapo kwa wale ambao wa age group yetu, sawa.
Kwa chache.
Lakini hii kama ni hii the rest of 70% ni kina nani? Ni vijana, sawa. Kwa hiyo kijana they would rather wanunue album ya Yeyo, ushanielewa? Kwa hiyo hiyo ina maana gani? Ina maana sasa mimi nina chance kubwa ya kuplay role ya manager, ya kummanage Yeyo, sawa. Sasa ninawezaje kujua manage? Nitajua inside and out of the industry. Inabidi niwepo kwenye matamasha kama haya, sawa, nijue ni acquire hii knowledge kwamba bana, kumbe kuna engo hii, unaona, kuna engo hii, watu wenzetu huko wanafanya nini? Ah, kumbe wanafanya hivi. Aha, kwa hiyo na mimi nita adjust hivi, nita adjust hivi, na miaka 3 tu hapa nitakuwa siko kwenye market. Hawa prodigies wangu itabidi sasa niwaweke kwenye hivyo, unajua. Lakini yani kwa sababu hii ni elimu ya bure, ni exchange. Hawa wanakuja na knowledge na options zao, na wewe unakuja na maswali. Mimi sikudanganya, yani as far as mambo ya copyright na nini haya nilijifunza wakati niko huko, kwamba nilipata record deal, kwa hiyo nikawa kwenye copyright ya Marekani. Ndio ilikuja ili nijifunza kwamba kumbe wenzangu nyumbani tuko watu hawajui kuhusu hili. Niliporudi nishakutana na watu wengine ambao na wenyewe wana like minded, lakini bado tokea I say kuna mtu nimemwona kwenye hilo swala, tutarudi kwenye, ngoja nimalizie thought, ni bado mpaka sasa kwa yale ambayo ninayajua, lakini bado kwenye event kama hii nakuja najifunza zaidi. Unaona? Nakuja yani mwaka jana walikuwepo hapo, unajua. Halafu kina kinge kitu special bana. Haya makongamano kuna kitu special kinaendelea kuhusu Tanzania. Kwa sababu hawa jamaa wakifanya sehemu moja huwa wanahama kwenye nchi nyingine, territory nyingine.
Ni mara pili hapo.
Mwaka jana wamekuja, mwaka huu wamekuja. Unajua kuna mtu hapo nilikuwa namsalimia, nimemuona mwaka jana na mwaka huu amekuja, ametoka South Africa. Nimekutana na vijana hapo wametoka Uganda, kuna mtu ametoka Sudan, kuna watu wengine yani kwa sababu kwenye mataifa yao hii haipo, wameona wapande ndege waje. Si tuko hapa. Tuko hapa. Anatoka show majozi kwao kule anakuja hapa. Haya, kitu kingine tuna hizo tabia za kuvimba sehemu ambazo sio za kuvimba, unajua. Haya basi, kama unatuvimbia sisi watu wengine ambao labda unatumia internet ku distribute nani yako, wale watu distributors wako hapa, labda kuna trick nyingine ambayo unaweza ukajifunza leo.
Yeah.
Kama sio hilo, basi njoo na wewe uje umsikilize artist mwenzako kutoka nje ambao tena wamekuletea, ambaye anaongea Kiswahili na ambaye ni fan wenu.
Yeah.
Tokea tu, unajua ya kikuona tu bwana, nimekaa pale na nawafundisha Watanzania kwamba tricks za kuingia kwenye industry ya Afrika, na mwenzangu colleague wa Tanzania alikuwepo pale, unaona. Lakini sisi hizo tabia hatuna. Mtu anaona mimi niende pale sehemu ya bure nini, yani watu wanataka yani ni tabia mbovu sana, unaona. Sasa fikiria kwa watu wasafiri kutoka huko nje, kuna nini kuhusu hii conference ambayo ina mimi hawanilipi hawa jamaa Sky hawanilipi, unajua.
Yeah.
Hawa wametoa tu bwana, ukitaka kuja kwenye conference register, basi unakuta je easy kabisa.
Yes, easy kabisa.
Lakini watu bana, bwana, hata basi njoo uchukue hata content basi. Unajua kuna vitu vingi sana. Unaona, kwa hiyo hiyo tabia inabidi kwa kweli wasanii wetu au vijana wetu waache hizi tabia. Hizi ni opportunity ambazo ukienda sehemu nyingine inabidi ulipie hizi services.
Yeah, kabisa.
Unalipia hizi services, consultation kabisa. Mtu unaenda, kuna mtu consultant kuhusu music distribution. Unalipa $50 hiyo kozi anakupiga. Unaona vizuri, anakupa hiyo kozi, lakini hapa umepewa bure. Why? Kwa sababu anajua in exchange wewe utajoin kwenye platform yake. Kwa hiyo mambo ni mengi, swali lako ni zuri sana. Alafu kuna kitu kingine umeniuliza nimesahau hapo yani.
No, in general nafikiri umejibu yote, lakini yes.
I think amelijibu vizuri sana umuhimu wa artist kuja kwenye conference kama hizi.
Okay, nilichokuuliza ni kwamba kwa maana namna ambavyo wanapuuzia kama unavyosema wanavimba, hii inasababisha pia industry, ile process ya kutengeneza industry inakuwa very slow.
Inakuwa finyu.
Yes.
Kwa sababu industry inabadilika. Unajua kama zamani ilikuwa tunauza albums, unajua. Kwa hiyo labels zilikuwa nyingi. Sasa hivi label duniani zinapungua kwa sababu independent artists wamekuwa wengi. Watu washajua kwamba bana, okay, sasa kama ninajua kudistribute muziki wangu mimi mwenyewe online au naenda na subscribe kwa distributor au sijui nafanya hivi. Label kazi yake ni nini? Kwa mtu anaenda kutafuta hela, ana invest kwenye muziki wake mwenyewe, anakuwa ni independent.
Yeah.
Unaona eh? Na anatengeneza hela. Mfano mkubwa wa independent artist mkubwa ni yule nani wa hata J. Cole, J. Cole yuko na Jay-Z manager.
Na Joyner Lucas wale.
Kuna Joyner Lucas, kuna yule mtoto anayevaa kofia si anaitwa nani yule wa Chicago. Label zinamtafuta eh?
Russ. Russ. Kuna dogo anaitwa Russ, yeah.
Ras mwenyewe. Sasa kama Ras ndo mtu mwingine. Ras yani ni msanii independent, anatengeneza hela nyingi. Alafu yeye mwenyewe vile vile ni booking agent.
Sana.
Unaona, anatengeneza hela nyingi sana kwenye booking agent, syncing. Yani kuna vitu, kuna hela nyingi kwenye hii biashara, lakini inabidi kila kitu kiunganike. Unaona, lakini sasa ukikaa hapo ukitegemea bana, hata kwenye matamasha hawa yani kama hawa jamaa, kitu kitoka hapa jioni tunaenda warehouse.
Warehouse pale kina happen tena, yeah.
Kuna show ya bure pale. Sawa. Watu at least uende uone mwenzangu ana perform vipi. Jana kulikuwa kuna show nzuri sana ya Elio Mkanyia bwana. Big shout out to Elio Mkanyia na Swahili Blue Bands. Amazing performance man. Amazing. Unaona? Lakini huwezi ukaiona. Wewe unavimba umekaa kwako huko. Watu wana art ina develop, unajua inaenda sehemu nyingine.
Sasa.
Kwa hiyo mwisho wake unakuja wewe kuperform unaonekana ah, mbona hatufanyi hizi siku hizi?
Yeah.
Unajua at least ujue yani mambo ni mengi.
Sasa I see KBC ametupa vitu vingi sana vya muhimu and thanks brother kwa muda.
Yo, thanks a lot.
Ni ngumu kukupata wewe.
Bana, mimi nipo.
Yes, lakini
Wewe unajua kunipata IG kule.
yes. So kupata madini mengi zaidi inabidi tumvute studio siku moja tupate muda mzuri zaidi.
Tukae.
Thanks brother.
Haya bana. Haya. Lakini kitu kingine mimi nikiwa kule, yani kule ndio sehemu yetu ya kuchambana.
All the best.
Kwa hiyo usikimbie kichambo.
Okay.
Usikimbie kichambo bana. Ile is part of the culture, you know what I mean?
Au sio?
Yeah.
It's all good brother.
Maana wewe una taste yako, mimi na Mwamba alidai kwamba bwana Joh Makini ndio the best song.
Yes, yeah.
Hapo wakati sasa kipindi kile vile kitu ambacho kimetoka ilikuwa bado kiko jikoni, nikasema bana huyu jamaa hataki tutoe ndio.
Yeah.
Kuna dude hapa linatoka.
Basi ikawa vagrant, lakini kasema ni kawaida tu ni yes.
Unajua like, unajua exchanges zisipotokea ile bubbly inakuwa ina, yani ile lazima zitokee exchange.
Yeah.
Wewe uniambie unampenda nani, unampenda nani, you know, hivyo.
Yeah. Kawaida.
Opinions kila mtu anazo kwake.
Yeah.
You know, but great work guys.
Sasa. Thanks brother.
Unajua I see how you guys doing it. You know, you guys are doing it big.
Thank you.
I'll be coming to podcast soon.
Yeah, karibu, karibu.
Wow. Yeah man, you know, it's the movie.
Yeah.
Lakini bana mchango mkubwa unahitajika kwenu vile vile kwenye kama hizo nimekupa topic nyingi sana katika hizo, na kuna watu hapa wanajua sana, tunao hapa hapa nyumbani.
Sasa. Yeah.
Tunao hapa hapa nyumbani wako wengi kama distributors, unajua sio wa nje tu. Na nini MX Carter ana distribution company yake inaitwa Slide Digital.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ambao ni sawa sawa na hao wa nje, lakini yeye ni wa hapa. Kwa hiyo kwa msanii anatakiwa yeye anajua aende angalie terms zake na nini na nini na nini. Kwa hiyo kuna watu wengi, interview unazo nyingi, wewe mwenyewe hujui.
Yeah, kabisa. Thank you bro.
Yeah, man.
Pamoja sana.
Thanks a lot bana.
Haya.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya.
Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.